Governor, we have come here. Mimi nimekuja sio kama naibu wa rais, nimekuja kama member wa PCEA kule nyumbani. Na tumekuja delegation kubwa, 20 buses. Na hatukuja kuhakikisha mchungaji wetu ati ameenda kabisa. Hapana, tumekuja kuona kama ameenda pahali mzuri na tujue pahali ameenda kama ni sawa. Reverend Chege and his wife have been very dear to us, the people of Karatina. For the 6 years that amekaa pale Karatina Parish, ametupenda, ametuhubiria, ametuongoza kwa maendeleo. He has been a great spiritual leader and he has anchored development for our parish, na ametuunganisha watu ya PCEA. Na kwa hivyo siku amepigwa transfer kuja hapa, tulikubali tu shingo upande, lakini hatuna vile tunaweza fanya kwa sababu sheria yetu PCEA, between 5 and 6 years you must go and serve elsewhere. So we have come a very big team from the parish. Reverend Chege, we wish you well. Please serve the people of Gateway Parish the way you served the people of Karatina. You served us well. You united us. You are there for us. Ukiwa na matanga, you are in every home na kitambaa ukipanguza wale ambaye wanalia machozi. Kukiwa na hospital bill, ulikuwa pale. Kukiwa na jambo lolote, ulikuwa pale. Please continue and serve the people of this parish with dedication and commitment the way you served the people of Karatina. Karibu tupate shida. Watoto wetu vijana walikuwa wanauziwa sumu ikisemekana ni pombe, wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa wasichana wazuri, wanalala chini ya kitanda, msichana ako juu ya kitanda. We are almost losing an entire generation. So wiki iliyopita tumetoa masharti kali na tumesema hakuna mtu atakubaliwa kutengeneza sumu kuiita ati ni pombe auzie watoto wetu. Kwa hivyo hizi factory zote ilikuwa nauza hizo mapombe tumesimamisha for 21 days, they apply afresh. Zile zote illegal zinauza sumu zote tumesimamisha. Mabaa karibu na shule tumefunga. Mabaa ndani ya estate tumefunga, na tunaendelea. Najua wengine wanajaribu kuniuzia uoga mimi. Oh, Deputy President, unajua hii watu ya pombe ni kali sana. Wewe na ni mtu ya kuchaguliwa, si watu watakufukuza vile walifukuza Mututho.
Wametufunza ya kwamba you should not be ashamed of the gospel of God. That from the top, the highest altar in our country, which is State House, praise and worship begins there. They have told us not to be ashamed of the gospel of God. Na sisi pia kama wabunge na magavana, every Sunday we are somewhere worshiping and fellowshipping with the people. So thank you for that great example.
Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari. Niko tayari. Na hakuna kiongozi yeyote, governor, unajua mtu angetaka kuwa anaongoza walevi tupu. Hata sisi tungetaka kuongoza watu wasafi, watu wako na heshima, watu wako na familia. That is the pride of leadership. There is no pride in leading a drunken nation. There is no pride in leading people with broken families. There is no pride in leading people who cannot work. We want to lead families. We want to deal decent people. We want to lead productive people. Mimi na rais wetu tuko hapo.
Last year mlitupeleka Nyayo Stadium tukaomba, watu wakatuchekelea. Wakasema sasa hawa wanaombea mvua na ni mambo ya science. But didn't God give us rain? And we had the most bountiful harvest that we've ever seen as a country.
Kwa hivyo hiyo vita itaendelea, na sisi hatuna vita na mtu yeyote. Hatusemi biashara ifungwe, ile tunasema sumu hapana.
Huwezi kuuzia watoto wetu sumu ati tukubalie ufanye biashara. Hapo hatuwezi elewana. Gavana, wewe kanyangia hapo. Kaa karibu na PCEA. Hii watu. Sawa? Mimi nakuibia siri tu. Kaa karibu na hii watu. Eh? Na sana sana pia kaa karibu na mimi. Eh? Katiguo. Katiguo. Ithe kahinda gakinya ndigakiaria. Nĩngaria kana ndikaria? Ngauga tũgere njĩra ĩrĩkũ? Ngauga na tũtigane na kĩ? Tondũ nĩ ngũgĩikia maitho ngarora. Ngarora nyũmba ĩno itũ ĩngĩhokerwo ũũ, nũ ũngĩmĩtwara wega. Ũguo tũikare twendanĩte, tũikare tũkĩaragia, tũikare tũgĩtwaranaga wega.